Halmashauri ya wilaya Mvomero mkoani Morogoro inatarajia kuzindua kampeni ya Tutunzane Mvomero ambayo imelenga kuwaleta pamoja wafugaji na wakulima ili waweze kushirikiana katika shughuli za kilimo na ufugaji. Akizungumza na waandishi wa habari ofisini kwake, mkuu wa wilaya Mvomero Bi Judith Nguli amesema kampeni hiyo ya kihistoria ya 2023 itakuwa endelevu kwa kila mwaka na imelenga kuondoa tofauti zilizopo kati ya wakulima na wafugaji kwa kuanzisha mashamba ya malisho ya mifugo, uchimbaji wa mabwawa ya kunyweshea mifugo pamoja na kilimo cha zao la ufuta kama zao la mkakati litakalomwezesha mkulima kupata kipato na kumuinua kiuchumi. Amesema kampeni hiyo pia itasaidia utunzaji wa mazingira kwa pande zote mbili kati ya wafugaji na wakulima.
Ufuta. Lakini tunakwenda kwenye kampeni ya kupanda malisho, kuchimba virambo visima kwenye mashamba binafsi ya wafugaji. Hili zao la ufuta ni zao la kimkakati la wilaya. Tuna mazao mengi ya kimkakati, lakini pia tumewekea nguvu sana kwenye ufuta. Nitaeleza sababu hapo mbele kwa nini. Sasa hii kampeni ya Tutunzane Mvomero, ukiliangalia neno lenyewe tutunzane, maana yake nitunze ni kutunza. Nitunze maana yake nilee ni kulee. Ndio maana ya kampeni yangu. Lakini ni kampeni endelevu tumeiweka. Hii tumesema 2023. Tunaamini itakuja 2024, tunaamini itakuja 2025, kimpendeza Mungu na kuendelea, kwa sababu ni endelevu. Lakini tunaanzia na Tutunzane Mvomero 2023. Na inalenga makundi hayo ya mkulima, mfugaji, katika mlolongo wa kuangalia mazingira. Tunaona mazingira yetu kwa sasa, ambayo ndio ajenda kuu ya dunia, na mnaona tunapitia mabadiliko ya tabia nchi kwa sana, hata imeweza kubadilisha misimu. Tunaona sasa mvua zinachelewa, haziji kama ambavyo tumezizoea. Bwana Msifuni anajua, Bwana Ida anajua. Miaka hiyo, Mama Ida, miaka hiyo ilikuwa mvua ukiambiwa Machi tarehe 20, Machi tarehe 20. Lakini sasa hizi Machi tarehe 20 unaweza kukuta ikafika April kwa sababu ya mabadiliko ya tabia nchi. Lakini kuna sababu zingine pia zinapelekea hayo, ikiwa ni pamoja na masuala mazima ya kimazingira, uharibifu wa mazingira, ukataji wa miti ovyo, kutokutunza vyanzo na nini, yanaweza kupelekea mabadiliko haya. Kwa hiyo kampeni yetu pamoja na kwenda kuangalia tunatunzana tunzana vipi, lakini pia tuna mazingira tunayatunzaje, nayo inakwenda huko. Kwa hiyo tumeamua kumshirikisha mfugaji katika zana hiyo ya kutunzana. Maanake mfugaji amtunze mkulima, lakini mfugaji atunze mazingira, atunze vyanzo vya maji, atunze na mazingira kwa ujumla. Kwa nini mfugaji amtunze mkulima? Maanake mfugaji akifuga ufugaji ulio sahihi, ufugaji wa kisasa, ufugaji ambao hauleti madhara kwa mkulima, maanake mfugaji atakuwa amemtunza mkulima sawa sawa, maanake hakuna mazao ya mkulima ataathirika, atamtunza. Lakini mfugaji akitulia vizuri na ufugaji wake wa kisasa, akafuga vizuri kisasa, manake ni nini? Manake ataweza kutunza vyanzo vya maji, na vyanzo vya maji na vyenyewe vitamtunza mfugaji, na vyanzo vya maji vitamtunza mkulima. Tumeanza kwa hapo. Sasa wote tunaiona kuna changamoto kubwa ya wafugaji. Kifika kipindi fulani anahangaika kutafuta maji, anahangaika kutafuta malisho, lakini akiwa anahangaika hivyo lazima ahame kutoka eneo moja anakwenda eneo ambalo anahisi anaweza kamuokoa ng'ombe wake. Pale ndiko anapoyaharibu mazingira. Akifika mtoni kule, mto dakika mbili umekauka au umeharibika. Akipita humo njiani ndo anapita kwenye mashamba ya wakulima, anapita sasa, ama kwa makusudi ama kwa bahati mbaya, ng'ombe zinaingia shambani zinalisha.
Aidha, amesema kabla ya kuanza kwa kampeni hiyo wanatarajia kuzindua jukwaa la Tutunzane Mvomero ambalo litakuwa na wadau mbalimbali ambalo litazinduliwa Oktoba 4 mwaka huu.
Lakini katika hili tutakwenda sasa kuzindua jukwaa. Sasa hii kikao cha leo ni cha mipango kuelekea uzinduzi wa jukwaa. Jukwaa hili la Tutunzane Mvomero lenyewe litakuwa sasa na wale wadau ambao tumeshawaita, Ambao tutataka tukae nao ile tarehe 4 mwezi wa 10, na tunataraji kupata ugeni mkubwa ikiwemo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa atakuwepo huku akizindua hilo jukwaa, lakini itakuwa na mjadala, mdahalo, namna sahihi hivyo ya kuendelea kuboresha maeneo haya. Tutalizindua tarehe 4 mwezi wa 10. Kwa kutoka leo sisi hapa tutakuwa na kazi kubwa, na nyie mtusaidie kutangaza wadau waje, ili ile tarehe 10 tuwepo. Na tunataraji pia kuwa na wadau kutoka wizara hizo nilizozitaja na nyingine, na wadau wengine kutoka upande wa kilimo, upande wa mifugo, upande wa mazingira na upande mwingine na mambo mengine mengine. Lakini tukishazindua lile jukwaa, tunakwenda sasa kwenye kampeni yenyewe ambayo ndio inabeba Tutunzane Mvomero. Kampeni hii sasa tunaamini wadau watakuwa wametupa support ya kutosha, ikiwa ni pamoja na wizara ile ya mifugo na wizara zingine na taasisi nyingine na wadau wengine wa maendeleo watakuwa wametupa support ya kutosha, tunaamini.
Wakiongea kwa nyakati tofauti, kiongozi wa wakulima kutoka kijiji cha Mkindo wilayani Mvomero, Mganga Athmani Kazumba, amempongeza mkuu wa wilaya Mvomero kwa kuanzisha kampeni hiyo, huku mfugaji Longido Shamba Kubwa akiwahimiza wafugaji wenzake kuona umuhimu wa kuwa na mashamba ya malisho.
Sasa tuko wilayani hapa kwa ajili ya kampeni ya Tutunzane, jambo ambalo kwa mimi naona kama ni sehemu ya muhimu. Kwa maana gani? Hatua zilizoanza kuchukuliwa na wilaya kwenye hii kutuita, kutuweka pamoja wakulima na wafugaji, tunaweza kueleza changamoto za mkulima zikasikika, za mfugaji zikasikika, na mwisho wa siku tukajadiliana namna gani tufanye. Kwa maana wakati kuna migogoro, kama unawakutanisha wanaohusiana na migogoro, kwa kampeni hii ya Tutunzane, mimi naamini wazi tunaweza kufaulu vizuri. Kwa maana gani? Tupo ndani humu viongozi wa wakulima na wafugaji, na wakulima wenyewe wapo na wafugaji wenyewe wapo, na wakati huo tuna kiongozi mbele, lakini huko vijijini pia tuna kamati nyingi za kutatua migogoro, na ndio iliyopelekea tulete taarifa huku kwamba inafaa tufanye jambo la pamoja, haswa kwenye kampeni hii ya Tutunzane. Kwa mimi mtazamo wangu na wengine, ingawa ni jambo jipya, naamini litafaulu kwa sababu huko nyuma hayakuwepo haya, na wakulima na wafugaji waliishi kama watu wenye uadui jambo ambalo naamini kwa sura za karibuni kama yasingefanyika mambo kama haya, vita ingekuwa kubwa. Ukiachilia mbali ya namna gani tunaishi huko, lakini sisi tunakaribiana. Mkulima yuko karibu na mfugaji na mfugaji yuko karibu ya mkulima. Kwa namna gani tufanye, namna gani tuendelee nalo, mambo kama haya yangeweza kutusaidia zaidi kupunguza hiyo migogoro kama sio kuondoka kabisa.
Ninachokifanya kwa vitendo, ambayo ikapelekea ile mabadiliko niliyoyafanya, nikawa na malisho, nikapanda malisho, lakini nikatunza yale malisho mengine katika maeneo yangu, kwa sababu nilichokifanya baada ya kupata mafunzo, nikaja kupunguza ng'ombe, nikauza, nikanunua mashamba, nikaanza kufuga. Kwa maana ng'ombe wangu hawezi kutoka katika nje ya eneo langu, lakini nahamasisha wafugaji kupitia nafasi niliyokuwa nayo kwa kipindi cha miaka 7 waje wajifunze, na wengi wamekuja kujifunza, na wengi wamekuja kutoka katika wilaya mbalimbali, ikiwepo wilaya ya Bagamoyo, Kilosa, Mvomero yenyewe, na kutoka mkoa wa Pwani. Watu wengi wamekuja kujifunza, kwa sababu mimi niko wasi, mtu aje muda wote, mada mtu asije usiku, ili nisije nishindwe kutofautisha mtu mbaya na mtu mzuri. Kwa hiyo watu wamekuja kujifunza kwangu na wanaendelea kujifunza, na yale malisho ambayo nafuna inanisaidia mimi kwa shughuli zangu za ufugaji, lakini pia anasaidia na wafugaji wanaonizunguka, kwa maana wanapata yale malisho kwa bei ndogo, lakini katika eneo la karibu. Kwa hiyo mwandishi wa habari, ni semina tuanze kuinuka katika maofisi wataalamu wa mifugo, tuwahamasishe wafugaji kutoka ngazi ya kitongoji, ngazi ya kata, ili wafugaji waanze kupata elimu hii kwa mapana na marefu. Sasa asante sana.
Rajab Mokiwa, Moka Media.